Hii sarakasi imelenga sana eneo la magharibi. Hawa jamaa wa Kajiado Sky Team na vile wanatembea imelenga sana eneo la magharibi. Kuna nini ambayo iko eneo la magharibi? Kuna dhahabu ama kuna nini? Kwa sababu hii siasa yote ambayo inalenga eneo la magharibi ni ya maana gani wakati huu? Kwa kimombo wanasema, is there a gold scramble? Is there a gold scramble in Western Kenya? Tunataka kila Mkenya akiwa Kilifi, akiwa Kwale, akiwa Nyeri, akiwa Baringo, akiwa Homa Bay, sheria iwe sawa, Wakenya wote walinde kutoka kwa janga la COVID. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba sisi tunatii sheria na tunataka kila mtu atii sheria, kwa sababu ya maisha ya mtu yeyote ambaye yuko hai, mtu yeyote wa Mkenya, maisha yake ni muhimu sana, awe mkubwa ama mdogo, awe na mamlaka ama asiwe na mamlaka. Kile tunasema na kile mimi nasema na Wakenya wanataka waone hivyo, kwamba tusiwe na sheria mara mbili. Sheria ya wale wanaruhusiwa kuvunja masharti ya Wizara ya Ministry of Health vile wanavyopenda na kuenda bila polisi kuwazungumzia ama kuchukua hatua, na wale ambao wakijaribu kukutana wanaambiwa mnavunja sheria, hamtakikani kukutana, hata wanazuiliwa kwenda kwa nyumbani zao. Hii sheria ni aina gani? Na mimi tena nataka niambie wale ambao wanaeneza uvumi kwamba watu wa Western Kenya hawana imani na Rais wa Jamhuri ya Kenya, President Uhuru Kenyatta, wawache hiyo porojo. Watu wa Western Kenya wa magharibi ni watu wa kutii sheria na wanaheshimu sheria. Kwa hivyo hii propaganda ya kujaribu kupaka wengine matope kwamba hawaheshimu Rais wa Jamhuri ya Kenya ikome. TUMECHOKA. Na mimi nazungumza kwa niaba ya Wakenya wengi wamechoka. Uhuru ni rais wa kila mtu na tunamheshimu. Kwa hivyo tunataka sheria izingatiwe equally, fairly, tuwe na justice kwa kila mtu. Asante. Majuma machache yaliyopita, Gavana Oparanya, Waziri Eugene Wamalwa na viongozi wengine kutoka eneo hiyo walikuwa na mikutano kule Webuye, wakakuwa na mikutano Bungoma, wakakuwa na mikutano Busia, wakakuwa na mikutano Vihiga, wakisema kwamba wanakusanya wazee wa eneo hilo. Wakaenda kule Teso, wanakusanyika na wanakusanya wazee wa huko ili wazungumuze umuhimu wa kuwa na umoja na kutii serikali ya Kenya na kutafuta viongozi, na kando wanagawanya chakula kwa njia ambayo ni ya kiholela holela, kwa sababu pale watu wanang'ang'ania chakula bila kujikinga kuhusu mambo ya COVID, na tena wanasaidiwa na machiefs kwa hiyo mikutano. Sasa unajiuliza, kwani wakati hawa jamaa wengine, Gavana Oparanya, Gavana Wangamati, Eugene Wamalwa, Gavana Ojaamong, Gavana Ottichilo, Wakati hawa walikuwa wakitembea na wakikusanya watu, kwani hii COVID ilikuwa imekwisha? Kila maisha ni ya muhimu. Hata tumeona wakati wa kifo, tunaona kuna wale ambao kuna mapendeleo fulani wakati wa kifo kwa upande moja, na upande mwingine tena kuna sheria tofauti. Na ikiwa COVID inatusumbua, wananchi wakiona kwamba kuna wale wanalegezewa kamba na wale ambao hawalegezewi kamba, wananchi hawatafuata masharti ya Wizara ya Afya. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali sasa, tafadhali mtoe uamuzi, mruhusu kila mtu kufanya vile anavyotaka, ama mzuie kila mtu ili sisi sote tufate sheria. Hivyo ndio tunataka Kenya iwe. Nimewahi kuzungumza na waziri wa afya, nimemweleza, tafadhali waziri, usinyamaze wakati watu wanavunja hii sheria, zungumuza. Na pia ujumbe huu pia napeana kwa Waziri Matiang'i, mzungumuze, kwa sababu aidha mkubali watu wote wakutane wakati huu wa COVID, ama mkataze watu wote. Hatuwezi kuwa na wale wanapewa nafasi through pass na wale wanazuiliwa. Hivyo si vizuri, huo si uungwana, kwa sababu kila maisha ni ya muhimu.